Yes, bwana Harmonize ameachia wimbo wake mpya ambao unaitwa Ex, miongoni mwa wimbo ambao watu wengi walikuwa wanausubiria kwa hamu, kwa sababu tuliona ile vibe ya studio, basi tukaamini moja kwa moja kwamba wimbo ambao Harmonize atakuja ku release basi utakuwa ni wimbo mkubwa na wimbo bora kabisa kutoka kwake katika huu mwaka wa 2025. By the way, aka announce kwamba siku ya Ijumaa kwamba ataachia wimbo huo ambao ameupachika jina la Ex. Sasa ninavyokuambia hivi sasa wimbo tayari umeweza kuachiwa na unaitwa Ex. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia una jumla ya watazamaji zaidi ya 32,000, yani kwamba 32 kwenda juu huko ina jumla ya watazamaji ama wasikilizaji, na mpaka sasa masaa 7 na kuendelea huko juu tangu iweze kuachiwa katika YouTube channel ya Harmonize. Kwa hiyo sasa sisi kama mahakama ya burudani kupitia African Voice, wakili wake, tutakuwa tunachambua baadhi ya mistari ambayo Harmonize ameweza kuichora katika wimbo wa Ex. Kama uja subscribe katika YouTube channel yetu, basi make sure umesubscribe kuweza kupata update kali, lakini pia share, like, achia comment, to follow katika page yetu ya Instagram toplevel_tz, lakini pia TikTok the same pia toplevel_tz. So kama nilivyokuambia kwamba leo tutakuwa na kuchambulia wimbo mpya wa Harmonize na ndio wimbo wake wa kwanza mwaka 2025. Unaitwa Ex, umeachiwa sasa hivi ni takriban masaa 7 na kuendelea hivi tangu uweze kuachiwa katika YouTube channel yake. Lakini pia alitengeneza biti ya wimbo wa Ex ni Kimambo, Kimambo on the beats. Yes, huyo ndo producer ambaye amehusika kuproduce wimbo wa Ex. Kama nilivyokuambia kwamba huu ndio wimbo wake wa kwanza wa mwaka 2025 Harmonize, ambapo Harmonize ametubless na wimbo ambao unaitwa Ex. Na of course huu wimbo bwana, wakati ambapo Harmonize alitease kwamba atakuja kuachia wimbo ambao unaitwa Ex, watu wengi sana walicompare Harmonize na ex wake, I mean namzungumzia mamake na Paula bibi yake na mtoto wa Badi, jina limenitoka hivi. Sasa bwana Harmonize baada ya kutease Amaira, yes, nimepata jina la mtoto wa Paula, bibi yake Amaira, hapa namzungumzia Kajala Masanja. So watu walikuwa wana compare sana mpaka ikapelekea Harmonize kuja kuandika waraka mrefu sana kuhusiana na hii issue kwamba yeye hajamdedicate Kajala kupitia wimbo wa Ex, but watu wamekuwa wakicompare sana kwa sababu miongoni mwa mahusiano bora kutoka kwake Harmonize ambayo yaliteka soko katika mziki wa Tanzania basi ni mahusiano yake na Kajala. So chochote ambacho Harmonize atakizungumzia kuhusiana na Ex, basi watu moja kwa moja lazima compare mahusiano yake yeye na Kajala, lakini sio Posh Queen wala sio Brianna wala sio Sara, lakini ni Kajala. By the way, watu wamekuwa wakimcompare sana. So kama nilivyokuambia hivyo, ilizua mjadala mzito kuhusiana na wimbo wake wa Ex ambao alitease. Kwa hiyo Harmonize kupitia mkwaju wake mpya wa Ex, kuna baadhi ya mistari ambayo ameweza kuidungua ama nimeweza kuidungua ambayo Harmonize aliweza kuitumia moja kwa moja, na ukisikiliza kwa makini nisikilizeni, msije kusema kwamba African Voice kasema hivyo, no. Ukisikiliza kwa makini it's like kwamba Harmonize alikuwa anamdedicate mtu. Ukiusikiliza huu wimbo na ukisikiliza baadhi ya mistari utaamini moja kwa moja Harmonize alikuwa anamdedicate mtu, lakini yeye mwenyewe anasema kwamba hajamdedicate ex yoyote. Kuna ex tayari wako fresh na shalala siku 3 kwao, babake mamake wako cool kabisa, wako cool kabisa. So Harmonize kama alivyosema kwamba hajamdedicate mtu, lakini ukisikiliza huu wimbo ama ukisikiliza baadhi ya mashairi utaona kabisa hapa bwana Konde Boy, mbona kama umemdedicate mtu fulani hivi. So Harmonize katika alivyoanza alianza akasema hivi, nani kasema ex wangu ana enjoy, nani kasema ex wangu ana enjoy.
Nani kasema anapata raha? Jiulize sasa, ex wa Harmonize yupi ambaye akasema ana enjoy na nani kasema anapata raha? Harmonize anauliza hapo jamani. Harmonize anauliza mkimuona analewa na mkimuona analewa na muelewa, anajiona akachelewa, age go. Jamani, umeona sasa? Narudia tena, mkimuona analewa na muelewa, anajiona akachelewa, age go. Sasa katika ex wake nani age go? Afu yeye anajiona akachelewa. Sijasema mimi umtaje, ile tu fikiria nani ex wake gani wa Harmonize ambaye anajiona kachelewa, kumbe age go, kama sio nani? Sijamalizia je. Alright, tuendelee. Na bado hajapewa viuno alivyopewa, anajiona kachelewa, age go. Na bado hajapewa viuno alivyopewa, anajiona kachelewa, age go. Swali ambalo Harmonize ameliacha hapa ni swali gumu kabisa, swali zito kabisa ambalo kwa namna moja ama nyingine kulielewa ni ngumu sana. Na bado hajapewa viuno alivyopewa, anajiona kachelewa, age go. Ibiza Miami mbali, hajapelekwa hata Zanzibari, hapo Kizimkazi akaenjoy. Ibiza Miami, Ibiza Miami mbali, Marekani hiyo. Ibiza Miami mbali, hajapelekwa hata Zanzibari, hapo Kizimkazi kwa mama hapo akaenjoy. Low budget Dubai hatoboi, anasikitisha ex. Naomba nirudie bwana, hii verse ya tatu. Ibiza Miami mbali, hajapelekwa hata Zanzibari, hapo Kizimkazi akaenjoy. Low budget Dubai hatoboi, anasikitisha huyo ex. Huyo ex bwana wa Harmonize, hata hiyo Ibiza Miami hajawahi kufika, na hata Zanzibari Kizimkazi hajawahi kufika akaenjoy. Unaelewa? Kitu ambacho kinachosababisha yote ni low budget. Dubai hataboi, yani Dubai kwake hatoboi. Anasikitisha huyo ex bwana. Alright, Harmonize bwana ndo mistari ambayo mimi nimeweza kuidungua katika wimbo wake mpya wa X so far. Naamini kwamba hata wewe mwenyewe umeisikiliza kwa makini, niambie wapi ambapo unapendezwa na mstari ambao Harmonize ameweza kuandika katika wimbo wake mpya wa X. Mi kwangu ni huu mstari huu wa tatu, verse ya tatu, Ibiza Miami mbali, hajapelekwa hata Zanzibari, hapo Kizimkazi kwa mama hapo akaenjoy. Leo budget Dubai hatoboi, anasikitisha huyo ex. Alright, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakuletea wimbo mpya wake Harmonize, miongoni mwa wimbo ambao mimi nakubali sana, na Harmonize ameacha maswali mengi sana. So far, bye bye.